Zanzibar greatest, kiungo bora kabisa. Hivi leo umeona Yanga wamecheza na viungo wangapi? Kwa haraka haraka kama umekadiria. Yanga ilikuwa ina striker leo, eh? Yanga ilikuwa ina striker, Yanga ilikuwa haina winga asilia. Sijui kama ume notice hiyo kitu. Yanga ilikuwa na viungo Okello, Mudathir Yahya Abbas, Pacome, Nzengeli, Damaro, Duke Oga Abuye. Na kiungo gani mwingine nimemsahau? Sita hao, eh? Ongeza hawa watano huku nyuma, mabeki wanne na kipa mmoja. Kwa hiyo Yanga leo imecheza na viungo sita bila kuwa na striker wala kuwa na winga asilia hata mmoja. Lakini angalia kitu ambacho kocha wa Yanga amekifanya kiuhalisia. Na Pamba walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kumdhibiti Pacome Pedro Zouzoua asiwe na madhara kwao. Isivyo bahati, mwalimu Pedro Goncalves akaja na mfumo ambao uliweza kumwaccommodate vizuri sana Pacome na kumwambia leo wewe kiwanja kizima mali yako, nisikuone tu kwenye eneo la ushambuliaji kule juu. Hawa watu unatakiwa uwavute waje wote wakufuate ulipo, kwa sababu ndio mpango wao asilia. Na angalia Kevin Nashon kitu alikuwa anakifanya leo, alikuwa anahakikisha kwamba Pacome alipo ndipo alipo. Kwa hiyo kiungo cha kati kikawa kimemilikiwa na Msukuma Damaro, ndio alikuwa anafanya shughuli zote pamoja na Duke Oga Abuye. Nadhani jana nilikwambia hakuna namna yoyote unaweza ukamwona Kevin Nashon akishaini katikati ya viungo watatu niliokutajia jana, kama una kumbukumbu vizuri. Nilikutajia Duke Oga Abuye, mchezaji ambaye anacheza bila kuchoka kwa sababu ana majukumu makubwa sana ambayo ameacha huko kwa Wajaluo kijijini kwao na watu wengi. Yule jamaa anategemewa na kijiji kizima. Sijui kama unaitambua hilo. Ana majukumu mazito. Na ni mwenyewe amesema, wala sijamtilia maneno, kwamba ana kijiji kizima kinamtegemea. Kwa hiyo swala la kuchoka kwake alipo, labda mwalimu tu aamue kumpumzisha. Angalia namna ambavyo Duke Oga Abuye kwa mfano. Kwa hiyo Pacome wakati anawavuta hawa wakasahau kuona kwamba nani mwingine ni hatari. Nilikwambia katika ardhi hii ya Tanzania, Starboy Allan Okello ataimbwa isivyo kawaida. Ni swala la muda tu. Hichi kitu nakisema kila siku, lakini naona watu wanalichukua hili jambo kimzaha mzaha. Starboy Allan Okello atakwenda kuimbwa katika ardhi hii ya Tanzania isivyo namna ya kawaida. Nitakutolea mifano ya wachezaji watatu ambao engineer alistruggle kuwapata, lakini baada ya hapo ni historia. Mwangalie Stephane Aziz Ki namna gani ambavyo engineer alipambana naye. Angalia mtu kama Djigui Diarra, angalia mtu kama Fiston Kalala Mayele, angalia watu unaokutajia hao. Engineer Hersi Said kabisa akiwa ana akili timamu, amekula vizuri, ameshiba, apande ndege, aache mechi huku aende mpaka Uganda kumpambania mchezaji ambaye ni hohehahe, ni mwenda wazimu peke yake anaweza akawaza hivyo.
Kwa hiyo
Allan Okello, Starboy mweusi. Hakuwahi kuwa na Starboy mweupe katika ardhi hii, katika dunia hii. Starboy Allan Okello atakwenda kuimbwa kwenye ardhi hii ya Tanzania, ni swala la muda tu. Nimewambia Allan Okello nitaanza kumdai kuanzia msimu unaokuja, lakini ameanza kuniambia wewe umekuwa mtetezi wangu kwa muda mrefu, hapa naona kila kitu kiko sawa, nina uwezo wa kulifanya hili jambo mwenyewe. Ameanza kuonyesha makali yake. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya leo, alifanya mambo makubwa mawili. Alimpa jukumu Pacome Pedro Zouzoua kuwavuta hawa, kuwaweka katika maeneo ambayo watakuwa disorganized. Kwa sababu kumbuka France Baraza wale alikuwa ameingia na mfumo wa 3, mabeki watatu nyuma, sio? Sasa ukiwa na mabeki watatu, alafu ukiwa na wachezaji hatari kama waliokuwa nao Yanga Africa, kama mbavu zako za pembeni haziwezi kushuka kwa haraka kuja kuongeza idadi watu wakawa watano, ninakuhakikishia utateseka isivyo kawaida. Ndicho kilichowakuta Pamba Jiji. Angalia namna ambavyo Yanga wanakwenda. Alafu sasa set up piece ambazo mwalimu amezitengeneza Mudathir Yahya Abbas na Allan Okello, kwamba nyinyi mtatakiwa kwenda kama kumbikumbi, mwenzako alipo ndipo ulipo, wewe mpe tu nafasi ndogo ndogo. Angalia pass, assist, out foot juu ya mguu hapa, mwanaume anayegusa tu hivi anaidirect ile inaitwa directive pass, yani unaielekeza, nenda pale, utakutana na mpiga simu kutoka Zanzibar, Zanzibar Greatest Mudathir Yahya Abbas, kaa pale, usiumbe yumbe pasi, kaa hapa pap, deflection tuweka pale, alafu wewe Mudathir Yahya Abbas cheka na nyavu mwanaume, alafu tena tukapiga simu kwenye kibendera kule. Allan Okello Starboy, kijana kutoka Uganda tu hapo. Tulieni, Tulieni, nawaambieni tulieni.
Assist tatu.
Msiwe na wasiwasi, kila siku ninaimba kuhusu huyu kijana, watu hamnielewi. Ni swala la muda tu, mtamwimba Allan Okello, ama mmependa ama mpendi, ama kwa lazima ama kwa hiari, mtalitamka jina la Allan Okello hata mkiwa usingizini.
Yanga ikishinda
Kipindi cha Fiston Kalala Mayele watu walikuwa wanatetema mpaka chooni, wamejifungia wenyewe, hata wapinzani. Ninakuhakikishia ile staili yake ya hivi ile ya kuyumbisha kidole, watu watacheza mpaka chooni.
Yanga ikishinda kelele za kocha hatuzisikii kabisa.
Yanga haijawahi kupiga kelele kuhusu kocha. Yanga haijawahi kupiga kelele kuhusu kocha. Ni wenda wazimu tu wanapiga kelele kuhusu kocha.
Lakini
Yanga kama Yanga haijawahi kusema kwamba hawamtaki kocha, wala hawajawahi kusema kwamba kocha wao. Kinachowatesa Yanga kila siku, waandishi mtakuwa kulielewa hili swala. Kinachoitesa Yanga ni kivuli chake mwenyewe. Hakuna mwandishi wa habari au mchambuzi yoyote katika ardhi hii ya Tanzania ataniambia kwamba Yanga hii sio bora kama timu hii. Atakachokwambia Yanga hii imeshuka kiwango ukilinganisha na Yanga hii. Kwani Yanga kwenye gine inacheza yenyewe? Mbona hatofanishi na timu nyingine? Yanga hii ambayo unaona sasa hivi inapata matokeo, niliwaambieni kitu kimoja, kama kuna kitu ambacho wapinzani wanatakiwa wakiombe Mungu sana ni kuto kufurahia mapumziko ambayo Yanga waliyapata.
hauoni kana kwamba
Majibu ya mapumziko ndo haya tunayoyapata sasa hivi. Wachezaji wamepata muda kadhaa wa kupumzika, fitness zao zinaanza kurejea kidogo kidogo, ni kama wanaanza kufanya recovering huku wanaendelea. Hii wiki moja ambayo watu waliipata ya mapumziko, tukaona watu wako Bahamas kwenye visiwa huku wanakula bata na wapenzi wao, tukaona watu wengine wako huku, wengine wanasaini mikataba hawajalipwa pesa zao wakagomea na vitu kama hivyo. Mimi nawaambieni hivi, hakuna kitu hatari kwenye ligi yetu kama mapumziko ambayo Yanga ameyapata. Ipo siku mtakuja kunielewa, na tukiendelea hivi Yanga anakwenda kuwa bingwa tena mapema, hamtaamini. Hichi Yanga anachopitia ni kipindi ambacho timu yoyote inaweza kustruggle ikapitia. Yanga leo hii inacheza bila first 11 yake kamili, haina Diarra ambaye ana adhabu, haina Dickson Job ambaye ni majeraha, haina Duke Oga, I mean, Dube mshambuliaji, haina Depu mshambuliaji, sio, haina Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa sawa. Sasa mimi nakwambia leo, wewe na timu yako unayoona kwamba timu yako imeiva iko bora, nitolee first 11 yako, toa wachezaji watano, waambie tu wapumzike, alafu kutana na Pamba kama hujanyongwa.
Hauoni kana kwamba Allan Okello ni mchezaji wa mechi za kawaida?
Ni kweli, ni kweli ni mchezaji wa mechi za kawaida, ni kweli, ila mechi hii ya kawaida kuna mtu alienda pale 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 Mwanza CCM Kirumba akatoa draw na matusi akawa mengi sana, kama una kumbukumbu vizuri. Ni kweli ni mechi ya kawaida, haina shida.
Wengi wanazungumza kwamba Pamba na Yanga ni mechi ambayo mara nyingi inafahamika.
Nasemaje? Toka Ipamba imepanda ligi kuu haijawahi kumfunga Yanga goli hata moja. Unafikiri ni kwa bahati mbaya? Kwa mfano, labda kwa mfano wewe ndio ungekuwa wachezaji wa Pamba leo, ungefanya nini kwenye yale magoli ambayo Yanga amefunga? Wewe kama kocha ungefanya nini? Au ungetumia mbinu gani? Au kwenye benchi lako una nani ambaye angeweza kubadilishia matokeo?
Sawa, umemsifia Allan Okello ambaye ikiwalisia hii leo ameondoka na nafasi za usaidizi tatu na mechi mchezaji bora amekuwa Mudathiri Yahaya. Kwako wewe, kati ya Allan Okello na Mudathiri, yupi ungempa mchezaji bora wa mechi?
Kwa sababu nchi yetu hii wanaotoa hizi tuzo za wafungaji wachezaji bora wa mechi huwa hawaangalii ni nini ambacho wanakitaka. Angalia kazi kubwa ambayo anaifanya Allan Okello Starboy, assist tatu mguuni kwake safi kabisa, ambazo hazina hata ubishi wa aina yoyote. Tatu clinical assist tatu, lakini mfungaji bora anapewa Mudathir Yahya basi ambaye amefunga goli mbili, lakini kazi kubwa kabla ya Mudathiri kufunga ameifanya Allan Okello Starboy. Kwangu mimi ninaelewa ndio machaguzi yao na ndio uwezo wao, na kwenye mechi moja kuwezi kuwa na MVP wawili, si ndio? Ndio maana wakaamua kumpa Allan Okello. Kwa mimi naona ni sawa, na ingekuwa sivyo hivyo tofauti, bado angetokiwa kumpa Allan Okello, angekuwa na vigezo kama ambavyo wanatumia wenzetu huko duniani. Allan Okello ange deserve.
Ingekuwa kama wewe ungempa nani? Wewe kama wewe.
Of course, Allan Okello Starboy mweusi kutoka Uganda,
Kwa hiyo ndo star ajaye wa Yanga pale.
sio star ajaye wa Yanga, ni star ajaye wa Yanga ambaye nyinyi mnamlazimisha ajaye. Lakini mimi nimeamua kukubaliana na nyinyi, nimewaambieni hivi, Waandishi wa habari, naomba mchukue kalamu zenu na karatasi ama notebook na sauti hii muitunze, muiweke katika kumbukumbu zenu. Tarehe kama ya leo, tarehe 8 mwezi wa 4, sio 2026. Kaangalia saa yangu hapa ni saa 12 na dakika ngapi? Saa 12 na dakika 33. Ikumbukwe jina la Allan Okello, Starboy, kijana kutoka Uganda, miaka 20, si ndio? Jina lake litaimbwa sana kwenye ardhi hii ya Tanzania. Jina lake litaimbwa sana kwenye ardhi hii ya Tanzania.